Zimetawala huzuni, majonzi kwa ndugu jamaa na marafiki baada ya tukio la kikatili kutokea mkoani Iringa. Ni katika tukio la kusikitisha lililotokea tarehe 12 Disemba, mwanafunzi wa mwaka wa kwanza katika chuo cha Kikatoliki maarufu kama RUCU mkoani Iringa, Rahel M. Mkumbwa mwenye umri wa miaka 19 ameripotiwa kuuawa kikatili katika chumba chake kilichopo kata ya Makorongoni, mtaa wa Muhimba B mkoani Iringa. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Iringa, Alan Bukumbi, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kueleza kuwa uchunguzi wa awali umebaini kuwa marehemu alifanyiwa ukatili wa kijinsia kabla ya kupoteza maisha.
Tuna tukio moja kubwa la mauaji ambalo limetokea tarehe 12 mwezi huu majira ya saa 5, saa 11 huko katika mtaa wa Muhimba B kata ya Makorongoni katika manispaa na mkoa wa Iringa, ambapo kuna binti aitwaye Rahel Bingson Mkumbwa miaka 19. Huyu ni mndali Mkristo na mwanafunzi wa mwaka wa kwanza katika chuo cha RUCU aliyekuwa akisoma shahada ya ualimu, ambaye alikutwa akiwa amefariki dunia akiwa chumbani kwake. Uchunguzi wa awali uliofanyika na timu ya koti ya upelelezi pamoja na madaktari wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa ilibainika kuwa alikuwa ameingiliwa kimwili kwa maana ya kubakwa, na pia simu yake ya mkononi ilikuwa imechukuliwa huku mlango wake ukiwa wazi wakati tukio tunakwenda kulikagua.
Rahel Mkumbwa alikuwa mwanafunzi wa shahada ya ualimu wa mwaka wa kwanza. Kwa mujibu wa Kamanda Bukumbi, jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi wa kina kuhakikisha waliohusika wanakamatwa na kufikishwa mbele ya sheria haraka iwezekanavyo.
Lakini pia tumefanikiwa kukamata watuhumiwa wawili kuhusiana na tukio hili ambao kwa maslahi ya upelelezi hatuwezi kuwataja, ambao wanaendelea kutuongoza kuhusiana na tukio hili ambalo limefanyika ambalo ni baya.
Alan Bukumbi ametoa wito kwa wananchi kudumisha ujirani mwema kwa kujuliana hali na kushirikiana kwa karibu katika kulinda usalama wa maeneo yao.
Tunawasihi tu wananchi kwa muda wote wawe makini na kuangalia nyumba jirani ya mwenzako, tunasema ulinzi jirani. Lakini pia wakiona viashiria vyote vya uhalifu, watu ambao hawajulikani katika mitaa yao ambao wanaweza kuwatilia mashaka, basi watoe taarifa, kwa sababu vijana kama hawa ni watu ambao walikuwa hawafahamiki, lakini wameingia kwenye maeneo yale bila wananchi kubaini kwamba ni wahalifu. Kwa hiyo tunatoa wito kwamba watoe taarifa za watu ambao wanaweza kuwa wameingia kwenye maeneo, kuanzia kwa viongozi wa serikali na watu wote ambao wanaishi katika maeneo ambayo yako jirani na mwenzake.
Tukio hili limeacha majonzi kwa familia ya marehemu na wanafunzi wa RUCU, jamii nzima ya mkoa wa Iringa. Katika mazingira ya majonzi haya, viongozi, jamii na taasisi mbalimbali wametakiwa kuongeza juhudi za kupinga ukatili wa kijinsia na kuwajengea wanawake na wasichana mazingira salama ya kuishi na kujifunza. Jeshi la polisi mkoani Iringa limeahidi kutoa taarifa zaidi kuhusu tukio hili kadri uchunguzi unavyosonga mbele. Mwene TV itaendelea kufuatilia kwa karibu tukio hili na kuwajuza watazamaji wetu habari zaidi kadri zinavyoweza patikana. Kwa sasa tunawataka wote kuwa na mshikamano na familia ya Rahel Mkumbwa katika kipindi hiki kigumu. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Mwene TV ni channel bora,